Two term. Upende usipende, asubuhi na mapema Ruto atapata. Kayole saa 12 asubuhi atapata.
Ni Mama Milgo Lord, mtetezi wa kijamii kutoka wadi ya Bulapesa, kaunti Isiolo, akiongoza wanajamii wengine kutoka wadi hiyo katika kukosoa baadhi ya matukio yaliyotokea wakati baadhi ya wakazi wa jimbo hili walitembea kwake nyumbani kinara wa DCP Rigathi Gachagua.
Ni Mama Milgo Lord. Leo nina kashifu na kulaani watu walienda kwa Gachagua, walienda huko badala waende watafute sera zao na maneno yao, ni kwenda kutusiana, na hiyo ni makosa kubwa. Hakuna mtu anakataza mahali anataka kwenda, hiyo ako na freedom yake, lakini ukienda kuleta siasa isiyokuwa na maana, unajua ni makosa sana.
Wakihutubia wanahabari wamtetea gavana Abdi Guyo akimtaja kama kiongozi bora, huku akitaka kinara huyo wa DCP kumheshimu pamoja na kumkoma gavana wao, pia akishinikiza kumwomba msamaha.
Ningemwomba si yeye ndiye alimweka pale gavana. Gavana ni sisi watu wa Isiolo ndiye alimweka, si yeye ndiye alimweka. Gachagua nakwambia, omba msamaha Abdi Ibrahim Guyo, gavana wetu tunampenda. Ila unakuja unapigwa mdomo, tafadhali muingie kwa moto, tunakwambia omba msamaha. Gavana yetu hayuko kwa siasa yako. Wewe ulisema gavana ni mwizi, mahali alikuwa mwizi na ile ng'ombe aliipa utatoa. Omba msamaha haraka yangu
Gavana wetu ambayo tumeona maendeleo mengi sana. Kumbuka Abdi Ibrahim Guyo pahali ilikuwa hotspot Bulapesa yote, sasa hii unaweza pita na amani wakati wowote na saa yoyote. Kumbuka yeye hatarudi, ni two term, bali ambulance tumeona, shirika la afya pia imefanya kazi yake, asasi za usalama pia iko sawa. Kwa hivyo wakazi wa Isiolo tushikamaneni, tuwe kitu kimoja. Kumbuka siasa itapita, lakini mimi na wewe tutabaki kuwa majirani.
kwamba Gavana Guyo alitusaidia. Mimi nikiwa mama Harti nakwambia, Gavana Guyo alisomesha, yeye hana ukabila. Mimi nikiwa Harti sisemage Harti, leo ndio nasema Guyo alisomesha watoto 7 hapa. Guyo anatushika mkono. Guyo amefanya kazi. Ninasema two term. Two term Guyo. Abdi Ibrahim Guyo two term. Kama sisi ni Wasomali, alitupatia minister ngapi? Alitupatia minister sasa. Tuko na minister, tuko na PS wa vijana wako, kila kabila ya Kisomali amepatia Guyo kiti, hajatupakua, alituweka kwa county.
Wakazi hao pia wakimtetea waziri wa afya Aden Duale, Rais Ruto pamoja na mfanyabiashara mjini Isiolo.
Leo unaongea wakati ya kuti umepata kazi mahali mzuri, au kutusaidia tukiwa jamii Hussein, hakuna kitu tufanyia. Ulikuwa wakati ya Kuti na Kuti ni Sakuye walikuwa kwa hiyo kazi, yeye ndiye alikupatia cheo na unasema unajisifu naye ulikuwa kwa huko. Ya pili, leo ndio nakujibu, mimi sitaki kukujibu wewe kwa sababu ni mzee. Ulienda ukaongea ukasema Has ndio alimaliza Isiolo. Has, mimi ni jamii ya Harti. Nikiwa kwanza nimesikia mbaya sana, mimi ni Harti na Has ni wetu. Has hakuanza, Isiolo ni wake, Isiolo ni yake. Na Has nakuambia alizaliwa Kambia Juu. Umesikia we mzee? Has alizaliwa Kambia Juu na akiwa mtoto mwaka 10, akiwa 18 alianza kazi, alikuwa anafanya kazi Nairobi. Kampuni alikuwa naye Nairobi, wakati kaunti hii ikukua, yeye alikuwa anafanya kazi yake. Na hapa ni kwake nyumbani. Has anasaidia watu sana. Has wakati ya Ramadhani analetea, analetea jamii yote chakula tuletea. Has ni mtu ako na bidii yake. Alianza akiwa mtoto. Has ninamuelewa, alizaliwa Kambia Juu. Has hajatoka Somalia, hajatoka Ethiopia, ni mtoto wa Isiolo. Juu ya Duale, mnaongea juu ya Duale. Duale ni minister wetu. Sisi tuko nyuma yake. Duale akisema endeni hivi tutaenda. Duale akituambia fanya hivi tunaenda. Na SHA tunapata sisi. Kuna mama mwenyewe amevunjika, kuna watu wamevunjika, nimewapeleka hospitali, SHA inafanya kazi. Na Duale unamuingilia, Duale si wewe ulimchagua, ni Kenya mzima wa Isiolo, ni minister wa si wa Isiolo, ni minister ya Kenya mzima Duale, fanya heshima, fanya heshima na Duale, usiingilie Duale. Kama una interest yako ya Gachagua, kula pesa, lakini usiingilie. Ya tatu, ninaongea, unaongea juu ya Warsame. Warsame si wewe ulimchagua na si Isiolo ilimchagua. Warsame alichaguliwa Kenya mzima ndiye alichagua, wakaweka Jaji Warsame. Jaji Warsame mahali hauko huwezi fikia. Itoshe Amin hutamfikia.
Anaitwa Omar Ahmed, mzaliwa na mtetezi wa wanyonge hapa Bulapesa. Ajabu iliyoje, hasa ambaye amelisha Bulapesa mwaka nenda mwaka rudi, leo anaibishwa. Itakuwa ni fedheha kubwa sana, ambaye wakati wa kiangazi, wakati wa mvua analeta chakula kwenye mlango wa mtu. Ambaye amezaliwa kambi ya juu, habagui rangi, habagui kabila wala dini. Has ni mtu wa maana sana ambaye jamii yote ya Isiolo inamtegemea yeye.
Na alizaliwa kambi juu na yeye ni Harti
Na alizaliwa hapa kambi ya juu, na yeye ni Harti. Kumbukeni ya kwamba palipo na ukweli uongo hujitenga. Yale yametendeka hapo jana katika
kwa Manyoro.
kwa Munyoro huko, lazima aombe msamaha. Kwa ni kwamba yeye ni waziri wa afya ambaye amesaidia, amekita mizizi hasa hasa katika Northern Frontier District. Huko Northern Frontier District ametosha na anaweza, na amesaidia wengi sana.
Ruto two term. Ruto two term. Ninasema minister wetu Duale two term. Minister wetu Duale mahali yuko tuko na wewe. Minister Duale nakupenda sana, hakuna wahna la kalaguri karomale, sisi tuko na wewe.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.